Mtazamaji wa Biomedia, karibu sana katika kuangazia taarifa mbalimbali, si ndio? Katika ulimwengu wa wasanii wa Bongo Flava pamoja na Bongo Movie ambao hawajajaliwa kupata watoto. Leo Biomedia iko na msanii Johari ambaye yeye ametoboa siri na kufunguka sababu ya yeye kukosa mtoto na kutotaka kuolewa hadi hii leo. Huyu yeye ni mwigizaji maarufu wa filamu za Bongo Movie Blandina Chagula alimaarufu kama Johari au Johari Chagula ni jina ambalo unaweza kumfahamu hivyo. Yeye amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusu sababu ambazo zinamfanya hadi sasa awe hajafunga ndoa licha ya kuwa na nafasi kubwa na ushawishi katika jamii ya Kitanzania. Akizungumza katika mahojiano yake, Johari alisema wazi kuwa kiukweli anatamani sana kuolewa, lakini wanaume wanaojitokeza wamekuwa wakimwekea masharti ambayo kwake ni magumu mno kuyakubali. That was till today hajaweza kuolewa. Nipite na nukuu ya mwanadada Johari, anasema ninapenda sana ndoa, natamani sana kuolewa, ila wanaume wengi wanaokuja kwa sasa wanataka nikae kama mke wa pili. Sijawahi kukubaliana na hilo na sitaki kabisa kuolewa mitala, alisema Johari kwa msisitizo. Kumbe bwana, kipengele ni kwamba wengi wanaokuja wanakuwa wanataka wamuoe kama mke wa pili. Lakini Johari aliweza kuongeza kuwa licha ya umri wake kuendelea kusogea, hawezi kulazimisha ndoa ambayo haitampa furaha, hasa kwa sababu yeye ni mtu mwenye wivu mkubwa na haoni kama anaweza kustahimili maisha ya ndoa ya wake wengi. Nipite na nukuu ya Johari, anasema jamani, mimi nina wivu sana, sidhani kama naweza kuhimili kugawana mume. Bora nisubiri hadi nitakapompata yule wa kunipenda mimi peke yangu na mwenye nia ya dhati ya kunioa kama mke wa pili, aliweza kuongeza mwanadada Johari. Lakini pia aliongezea kwa kusema kuwa sababu inayonifanya nisiolewe au kutotaka kuolewa ndo sababu ambayo inanifanya nikose mtoto mpaka sasa, kwa maana sijaona bado mwanaume bora na wa maana ambaye atakuwa wangu peke yangu na nitazaa naye. Kwa hiyo nikipata pia mwanaume wa peke yangu basi nitazaa. Alimaliza kuongea hivyo mwanadada Johari kwenye interview ambayo ameweza kufanya na vyombo vya habari kuhusiana na namna ambavyo hajapata mtoto mpaka na leo, sababu ni gani na mambo yamekaa vipi. Kwa wale ambao ni mashabiki zake wanajiuliza mbona dada Johari bana umri unaenda, hajaolewa, hana mtoto. Bana, watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wameonyesha hisia sasa tofauti mara tu baada ya kuona interview hiyo, na kitu ambacho kimezua gumzo na kuleta hisia tofauti tofauti ni kuhusu kauli hii ya mwanadada Johari ambayo ameweza kuizungumza hadharani, huku baadhi wakimsifu kwa msimamo wake na wengine wakihimiza kwamba atazame maisha kwa jicho la pili, hayo ambayo yanatarajia ama yanataka yanaweza yasiwezekane kwenye maisha sasa hivi. Johari ni mmoja kati ya waigizaji ambao waliwahi kung'ara sana katika tasnia ya filamu nchini Tanzania, akiwa sehemu ya kundi la mastaa wa kike walioweka alama na record kubwa kwenye sinema za Bongo katika miaka ya 2000 na kuendelea. Ni zamani kidogo. Sasa mimi ninatamatisha hili la upande wa Johari, akiwa ni miongoni mwa watu ambao katika industry ya Bongo na watu maarufu Tanzania amekumbwa pia na changamoto ya kutokuwa na mume ama ndoa, lakini pia mtoto, japokuwa umri umekwenda. Je, unamuunga mkono msimamo wa Johari Chagula wa kutokukubali kuolewa ndoa za mitala kama ambavyo amezungumza, na ikiwa ni moja kati ya changamoto kubwa ambayo inamsababisha mpaka leo pamoja na umri wake kusonga bado anaendelea kusubiri wa kumpenda peke yake? Ama ulimwengu wa sasa hivi na dunia sasa hivi, namna ambavyo mambo yamekaa, mtazamaji wa Biomedia na ambaye umeweza kutazama story hii, unaweza ukamshauri nini Johari hapa ambako tunakuambia hebu mshauri Johari kwa interview ambayo amefanya na majibu yake, wewe ungemshauri kitu gani haswa? Mtuandikie kwenye comment section tuone maoni yako. Mtazamaji wa Biomedia anamshauri nini dada Johari? Hii ni Biomedia, maoni yako yatasoma kunako next video. Mimi jina langu ni Official Rosdy. Uwe na wakati mwema, endelea kutazama na kufuatilia chaneli hii ya Biomedia.